Barua ni tarehe 26 Oktoba 2021. Makatibu tawala wa mikoa Tanzania Bara. Maelezo ya ujenzi wa vituo vya afya 71 kwenye tarafa zisizo na vituo vya afya pamoja na kata za mikakati. Rejea somo tajwa hapo juu. Pia rejea barua yangu ya tarehe 9 Agosti 2021 kuhusu maelekezo yangu ya ujenzi wa vituo vya afya 90 vya awamu ya kwanza katika tarafa zisizo na vituo vya afya. Serikali imetoa fedha kwa ajili ya kuendelea na awamu ya tatu kwa ujenzi wa vituo vya afya kwenye tarafa zisizo na vituo vya afya kupitia tozo ya miamala ya simu iliyoanza Julai 2021. Kwa barua hii nimeambatanisha orodha ya vituo 60 vya awamu ya pili pamoja na vituo 71 vya awamu ya tatu kwa ajili ya utekelezaji. Nawashukuru kwa ushirikishano wenu. Dr. Grace Magembe, Kaimu Katibu Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa tumeletewa mchanganuo wa vituo katika wilaya yetu ya Masasi. Tarafa ni Mchauru, kituo Chikolopola, fedha milioni 250.
Sasa mimi nilikuwa na tazama mambo ya msingi mawili au matatu. Moja, barua ile juu pale inaeleza kwamba fedha au kituo kiende kikajengwe kwenye makao makuu ya tarafa. Endapo hapo kwenye makao makuu kuna kituo cha afya au hospitali, utakwenda kuweka maeneo mengine. La pili, tuangalie uzoefu tulionao. Tumepokea fedha hapa, kituo hiki nadhani ni cha pili. Kituo cha kwanza kilikuwa kule jimbo la Ndanda kwenye tarafa ya Chikundi, kimekwenda kujengwa makao makuu ya tarafa ya Chikundi. Kwa nini sisi tuhamishe kutoka kwenye makao makuu ya tarafa? Kwa sababu hata mimi Mwena nilikitaka, lakini kwa sababu kishaelekeza Chikundi hakuna kituo cha afya, kwa hiyo bora hiki kituo kitoke kule, na mimi jiografia kule naijua. Maana yake ni kwamba Chikolopola sawa na ukingo wa hapa tulipo kwenye hii nguzo, kutoka huku kuja huku kuna msingi ambako ndo kuna vijiji mpaka kuja Mchauru, kutoka huku kwenda kule Ruvuma, kituo hiki kinakuhudumia nani? Kwa hiyo hoja ya msingi ni sisi baraza kulizia ajenda ibaki Mchauru na sio kupeleka Chikolopola. Hiyo ndiyo hoja ya msingi ambayo sisi tunaamini tuna uwezo wa kuisaidia Chikolopola, wale wa Chikolopola, watu wa Mnavira, watu wa Makongonda wakatelemuka wakaja Chikolopola.
Kuhusiana na hoja hii. Nianze kwa kusema kwamba kuna upotoshaji wa makusudi kabisa juu ya jambo hili, kwa sababu kuna vigezo vimetumika, na hata ukisoma hiyo barua inakuambia kabisa ni kutokana na maelekezo ya wataalamu. Swala la kusema kwamba kule eti kwamba ni moja kwa moja kwamba ni kwenye ukuta, hakuna watu kule, hii ni kauli ya unyanyasaji ambaye msemaji anatakiwa aiombe radhi. Vitu vilivyoashiria kwamba kitu gani kinatakiwa kiwe kusudi kituo kiwepo somewhere. Pamoja na hivyo, ni pamoja na idadi ya watu wanaohudumiwa katika zahanati ambazo ziko katika maeneo hayo. Zahanati ya kata Chikoropola peke yake kwa mwaka inahudumia watu takribani 14,760.
Waheshimiwa wajumbe, hoja hii ni fupi sana. Hoja yetu hapa ni kwamba kamati ya fedha imeleta mapendekezo kwenu kwamba tunaondoa kituo cha afya Chikolopola kupeleka Mchauru ambapo kimealoketiwa kuwepo kituo cha afya. Hiyo ndio hoja ya msingi. Kazi yetu ni moja. Kituo kwenda Chikolopola si sahihi. Tunataka kituo cha afya kijengwe Mchauru, na baraza linasema kituo cha afya kijengwe Mchauru.